Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kukutana na kuweza kuendeleza darsa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz katika kitabu cha Al-Ghayatu wat-Taqrib, ama kwa jina lingine kitabu cha Abu Shaja' au Abi Shaja'. Ikiwa tumefika katika mlango unaozungumzia nguzo za swala, alhamdulillah, kwa taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala tumeweza kuzungumzia baadhi katika nguzo za swala ambazo zenyewe kwa ukamilifu ni nguzo 18, na jana alhamdulillah tukaendeleza mpaka kufikia katika nguzo ya as-sujud, na tukaeleza kwamba nguzo hizi ambazo tunazungumzia ama nguzo za katika kila kitu huwa ni lazima kila moja kwa dhati yake iwe itapatikaniwa. Tukasema kwamba si maana ya kwamba ikiwa ni nguzo mathalan 18 lau zitapatikana nusu basi zingine huwa zimetoshelezwa, la, hiyo huwa haiwezekani, bali ni lazima kila moja katika nguzo zote iwe imekamilika, ndio kitu chenyewe kitaweza kukamilika. Baada ya kufikia katika nguzo ya as-sujud, kisha tukasema kwamba watumanina fihi, na kujituliza katika ile kusujudu, na tukataja mwisho kwamba al-arkanu allati tajibu fiha at-tumanina, zile nguzo ambazo kwamba zinalazimika ndani yake mwenye kuswali afanye at-tumanina ambayo ni kujituliza. Hiya arba'atu arkan, ni nguzo nne. Sehemu ya kwanza ambayo ni lazima Muislamu afanye at-tumanina ama kujituliza, ya kwanza ni arrukuu, ya pili ni al-i'tidal, ya tatu ni kwenye sijda, na ya nne ni katika aljulusu baina sijdatain. Sehemu hizi ni lazima mwenye kuswali ajitulize wujuban. Kwa nini iwe ni wajib? Kwa sababu kujituliza kwenyewe ni nguzo katika nguzo za swala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an, thumma i'tadil hatta tatma'inna mu'tadilan, thumma asjud hatta tatma'inna sajidan, ila akhir alhadithi kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hii inatumaanishia kwamba kujituliza katika swala ni nguzo muhimu miongoni mwa nguzo za swala. Baadhi ya Waislamu utawakuta kwamba anaswali lakini hana utulivu katika swala yake, anafanya haraka haraka, anakwenda spidi, kisa ni kwamba yuachelewa kazini. Unaona kwamba kazi yako ni muhimu kuliko lile ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika ulimwengu kwa ajili yake, ambayo ni ibada. Kwa hiyo ikiwa masaa yote uko kazini, zile dakika 5 ama dakika 6 ambazo kwamba utajitolea kwa ajili ya kuswali swala ya rakaa 4, sio rakaa 3 wala rakaa 2, swala ambayo ina rakaa nyingi ni rakaa 4, nayo haichukui dakika 5 mpaka dakika 6 huo umemaliza. Sasa ikiwa dakika hizo kwako zitakuwa ni nyingi, wachelewa kazini, masaa ya kazi yatapungua, basi lazima urudi katika hali yako, ujiangalie kwamba mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yako namna gani. Faala ayati hal, ni lazima Muislamu ajitulize wakati anaposwala. Ukiswali ukienda rukuu ni lazima ujitulize, ukienda i'tidal ni lazima utulie, ukienda sujud, ukikaa baina sijdataini ni lazima ufanye atumanina ama kujituliza ili swala ipate kukamilika. Kisha nguzo nyingine, waljulusul akhir, kukaa kikao cha mwisho. Tuelewa kwamba swala ya raka 4 ina vikao viwili. Kikao cha kwanza ni pale unapokuwa umemaliza raka 2, inaitwa atahiyatu ya kwanza. Hicho ni kikao cha kwanza. Kisha kuna kikao kingine ambacho kwamba kinakuja baada ya rakaa ya tatu na ya nne. Unapomaliza rakaa ya nne, sasa wataka kumaliza swala yako ni lazima ukae. Sasa tofauti baina ya vikao viwili hivi ni kwamba kikao cha kwanza ni sunna, at-tashahudu al-awwalu sunnatun wa amma at-tashahudu al-akhiru fa fardun wajibun ruknun min arkani as-salah.
Kile kikao cha pili ndicho ambacho kinahesabiwa katika arkanu swala na ndicho kilichotajwa hapa katika kitabu. Kwa hiyo kile kikao chenyewe ni wajib, ni lazima ukikae, sio atahiyatu. Atahiyatu ni kitu kando na kukaa katika tahiyatu nayo vile vile ni kitu kando. So hapa sasa kinachozungumziwa ni kule kukaa katika ile atahiyatu. Kwa hiyo nguzo miongoni mwa nguzo za swala ni kule kukaa katika ile kikao cha mwisho. Watashahudu fihi, sasa kule kusoma atahiyatu ndani ya kile kikao nayo vile vile ni nguzo ya pili katika nguzo, manake ni nguzo tofauti katika nguzo za swala. Kwa hiyo kukaa ni nguzo moja, na kule kusoma atahiyatu yenyewe kule kuisoma nayo vile vile ni nguzo katika nguzo za swala. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama fihi, na kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fihi, ay fi tashahhud al-akhir, katika kile kikao cha mwisho. Manake wengi wanapoambiwa soma tahiyatu wanasoma atahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Yeye waona hiyo yote ni atahiyatu. Kumbe atahiyatu inakomea kwenye as-salatu ala nabii, na as-salatu ala nabii katika atahiyatu hiyo ni nguzo nyingine. Kwa hiyo atahiyatu kama tutaisoma kwa ufupi, atahiyatu lillahi salamun alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Atahiyatu huwa imeisha. Sasa Allahumma salli ala Muhammad, hiyo ni nguzo nyingine katika nguzo za swala. Kwa hiyo ni lazima Muislamu afahamu yale ambayo anayafanya kwamba anafanya nini, sio unakwenda tu ma'al qaum, vile watu wanafanya na wewe wafanya. Kwa hiyo kikao chenyewe ni nguzo, na kusoma tahiyatu ni nguzo, na kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam ndani ya tahiyatu katika hicho kikao vile vile ni nguzo nyingine. Wataslimatul ula, na salamu ya kwanza vile vile ni nguzo katika nguzo za swala. Hapa kuna mambo mawili ambayo kwamba ni muhimu vile vile turudi tunabihishe tena. Kule amesema at-tashahhudul akhir, aljulusu al-akhir, kikao cha mwisho, na hapa anasema at-taslimatul ula, salamu ya kwanza. Kwa hiyo anaposema kikao cha mwisho ni kumaanisha kikao cha kwanza si wajibu wala si fardhi, ndivyo kama tulivyosema. Na anaposema at-taslimatul ula, salamu ya kwanza, ni kumaanisha salamu ya pili si wajibu. Naam, ni kama alivyomaanisha, ni kwamba salamu ambayo ni ya fardhi katika swala ni ile salamu ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndiyo salamu ya wajibu, na uchache wake ni kusema assalamu alaikum, wala sio wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hizo zote ni ziada na ni mambo ambayo kwamba yamo katika as-sunan wa almustahabbat. Lakini ile fardhi ama ruknu ama nguzo katika nguzo za swala ni kusema assalamu alaikum. Itakuja inshallah wakati tutakapozungumzia katika sunna za swala, utakuta aliltifatu fi taslimataini, kuzunguka katika salamu mbili ni sunna. Qauluka wa rahmatullahi wa barakatuh vile vile ni katika mambo ya sunna. At-taslimatu thania, salamu ya pili vile vile ni katika sunna. Lakini hapa lile ambalo kwamba ni la wajibu peke yake ni kusema assalamu alaikum, wala sio lazima kuzunguka, wala sio lazima kusema wa rahmatullahi wa barakatuh, wala sio lazima kusema assalamu alaikum ya pili. Tunazungumza kuhusu nguzo za swala, tusichanganye maudhui tukaambiwa kwamba imamu amesema haifai kuzunguka katika salamu wala haifai kusema wa rahmatullahi wa barakatuh. La, hizo ni sunna na ni muhimu, ni lazima Muislamu ajifanyie bidii katika kuzipata sunna kama hizo. Ashahid, kikao cha kwanza ambao kwamba kinaitwa atahiyatu ya kwanza, kile ni sunna. Taib, ni nini faida ya kujua kwamba ni sunna au kuwa hii ni wajibu? Faida yake inakuja pale kwamba unapoghafilika na kuacha atahiyatu ya kwanza, umeleta rakaa mbili, ulipoinuka katika sijda ya pili ndani ya rakaa ya pili ukainuka moja kwa moja ukaenda zako katika rakaa ya tatu. Nimeacha kukaa, sikukaa, ukarudi tena katika kukaa. Hapo badala ya kuwa swala umeipamba, umeiharibu, swala itaharibika. Hayo ni masala ya ndani kidogo na itafika mbele inshallah tutaeleza, lakini tunaeleza kwamba kikao cha kwanza ni sunna na ile kusimama katika raka ya tatu ni fardhi.
Kwa hiyo unapokuwa ushastawi, ushasimama sawa sawa katika raka ya tatu, ukakumbuka kwamba nimeacha kikao, hufai kurudi katika kikao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile kusimama kwako katika raka ya tatu ni fardhi, na kile kikao ambacho kwamba umekiacha ni sunna. Kwa hiyo haifai kuacha wajibu kwa sunna. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kikao cha kwanza katika swala ni sunna. Ikiwa umeenda sijda, sasa umeinuka, umeanza kuinuka, umekumbuka kwamba hapa takaniwa nikae, unafaa kurudi. Lakini ukiwa umeinuka umefikia hadhi ya kwamba sasa wewe kusimama ni karibu kuliko kukaa, haifai kurudi kukaa. Turejelea tena, ikiwa umeenda sijda ya pili, sasa badala ya kukaa katika kikao cha tahiyatu ya kwanza umeanza kuinuka. Ukikumbuka kwamba kuna kikao, utaangalia hali yako pale ulipo. Ikiwa umekaribia kwamba wewe kusimama ni karibu, hufai kurudi, unabidi uende juu usimame, kwa sababu wewe umekaribia katika nini? Katika wajibu, na kule ambapo kwamba unakwenda ni katika sunna na ni mbali. Ama ikiwa umekumbuka hali yako umeanza kuinuka na umekumbuka, ukiangalia hali yako kwamba wewe kurudi chini ni karibu, unafaa kurudi sunna, sio fardhu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii ndio tofauti inakuja katika kikao cha kwanza na kikao cha pili. Tayib, kikao cha kwanza nimeenda sijda katika raka ya nne, kisha nimeanza kuinuka, nimekumbuka kwamba mimi sasa itakaniwa nikae kikao cha mwisho, nacho ni fardhi, ambapo swala yenyewe imeisha. Hata kama umesimama ni lazima urudi, kwa sababu kule kusimama ni kitu ambacho kwamba kinaharibu swala lau utasimama kusudi, kwa sababu ni rakaa ya tano, hakuna rakaa tano. Kwa hiyo ikiwa umeanza kuinuka na umekumbuka kwamba mimi ni rakaa ya mwisho na lazima nikae kikao cha mwisho ambacho kwamba ni fardhi, wewe ni lazima urudi chini uende ukae katika kikao cha mwisho ambacho kwamba ni fardhi. Tayib, sasa hali yangu itakuwa ni nini? Ikiwa ulikuwa umeinuka mpaka umekaribia katika kusimama, ukimaliza tahiyatu utaleta sujudu sahau mara mbili, utaleta salamu, swala yako itaisha. Na kama ulikumbuka kabla hujainuka, ama ulikuwa kukaa kwenda chini kwako ni karibu, hujafikia hadhi ya kwamba umekaribia kuinuka, utasoma tahiyatu yako, utapisha salamu, hakuna kitu. Haya ni masala ambayo inshallah yatakuja mbele hapa mimbab al-istitrad ama mimbab at-taalluq. Kwa hiyo kikao cha kwanza ni sunna, sio fardhi, na athari yake ni kama tulivyoeleza. At-taslimatu al-ula vile vile katika swala ndiyo fardhi, wa amma at-taslimatu thaniya falaysat bifardhin. Taslimu ya pili si fardhi bali ni sunna. Kwa hivyo unapokuwa umeleta salamu ya kwanza kisha mathalan ukainuka ukasahau salamu ya pili hukuleta, swala yako itakuwa imeswihi, kwa sababu wewe huna ushatoka katika swala, na taslima ya pili ni sunna, sio fardhi. Hakadha. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni lazima katika swala ambacho ukilete ni kusema assalamu alaikum. Mathalan umekaa ukasoma attahiyatu lillahi salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah allahumma salli ala muhammadin assalamu alaikum, ukainuka ukaenda zako, swala yako sahiha. Kwa nini ustadhi yule hakuzunguka kulia wala hakuzunguka kushoto? Utasema naam, ameacha sunna, amekosa thawabu, lakini fardhi ya kwamba swala imeswihi, imeswihi. Yeye tofauti yake na mwingine ni kwamba yule mwingine ameongeza thawabu ndani ya swala, isipokuwa kwamba fardhi imeondoka kwa wote wawili, imefanya nini? Imeondoka, kwa sababu wote wameleta zile ambazo kwamba ni fardhi na zile ambazo kwamba ni arkani. Tuelewana eh? Kwa hiyo hapa azungumza kuhusu yale mambo ambayo kwamba ni ya wajibu kuyafanya. Mathalan tulipozungumza katika alqiyamu ala alqadir, kusimama kwa mwenye uweza, baadaye tumesema ni qiraatul Fatiha. Alipomaliza kusema suratul Fatiha ameenda katika rukuu. Mbona kuna sura kusoma sura baada ya suratul Fatiha kutaja? Naam, sio lazima wala sio fardhi kusoma sura katika baada ya kusoma suratul Fatiha. Mathalan akasema ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, Allahu akbar, swala yake imeswihi ama haikuswihi? Imeswihi, lakini ameacha kitu ambacho kwamba ni cha sunna, atakosa thawabu, hakosi swala. Kitu ambacho atakosa ni thawabu. Tayib, akienda rukuu alafu amesema thumma al-i'tidal, hakusema kusema subhanallah subhanallah ama subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Naam, subhana rabbiyal azim wa bihamdi na adhkari zote ambazo kwamba zimo ndani ya swala ni sunna. Kwa hiyo akaenda rukuu, Allahu akbar, akanyamaza kimya, kisha akasimama sami Allahu man hamida, kimya, kisha Allahu akbar, kimya, swala yake sahiha, isipokuwa amekosa thawabu, lakini fardhi amefanya, alichoacha ni sunna ambayo kul shay bihisabu, atakosa hisabu ya nini? Ya zile sunna ambazo kwamba ameziacha. Akienda katika sujud ya pili, katika raka ya pili, akiinuka moja kwa moja kusudi, nimeacha atahiyatu ya kwanza sitaki kuifanya, akasimama kusudi, aenda katika raka ya tatu, sahih, swala yako haina tatizo, imesihi.
Lakini umekosa thawabu kwa sababu umeacha sunna nyingi pale. Kuna sunna ya kukaa kwanza, kisha kuna sunna ya kusoma atahiyatu, kuna sunna ya kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, wa hakadha. Umekosa sunna tatu kwa mpigo. Kwa hiyo haya ambayo tunayazungumzia ni nguzo za swala ambazo kwamba zimetajwa kama zilivyokuja hapa. Kwa hiyo wataslimatul ula katika nguzo za swala ni salamu ya kwanza, wa niyatul khuruji minas sala, na nia ya kutoka katika swala. Hii ndio nguzo ambayo kwamba imefanya nguzo za swala kuwa 18 katika kitabu cha Abi Shujaa. Baadhi ya wanazuoni hawakuweka nia ya kutoka katika swala kuwa ni nguzo. Kwa hiyo Al-Imam Abi Shujaa ametaja kwamba katika nguzo za swala ni nia ya kutoka katika swala. Wakati unaposema assalamu alaikum warahmatullahi, huku unatia nia kwamba sasa natoka katika swala, kama ambavyo uliingia kwa nia nawaitu usalli fardhu dhuhuri, ukatia nia kwamba unaingia katika swala. Amesema Abi Shujaa kwamba ni lazima wakati wa kutoka katika swala nao vile vile unuie, lakini wengi aghlab ya wanazuoni hawakutaja nguzo hii. Kwa hiyo utakuta masala ni yale yale. Kwa nini hawakuhesabu nguzo hiyo? Wanasema kwamba wewe unapozunguka na kuanza kutamka assalamu alaikum, maana yake ni nini? Ni kwamba umenuia kutoka katika swala. Kwa hiyo utazungukaje kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, kisha uende zako na hukunuia kutoka katika swala? Ina maana wewe utembee ukiwa ndani ya swala. Kwa hiyo wanazuoni wengine wamesema kwamba kule kutoa salamu yenyewe inatosha kwamba ni nia ya kufanya nini, ya kutoka katika swala. Sasa huyu al-Imam Abi Shujaa ameitaja haswa. Kwa hiyo hakuna utofauti, yote ni yale yale, isipokuwa kuna utofauti katika zile afkari za wanazuoni. Huyu ameamua kuitaja, yule hakuamua kuitaja, lakini yote ni hayo hayo. Ina maana wakati unapozunguka wewe unuie kutoka katika swala, na yule ambaye kwamba hakutaja ametosheka na kwamba unaponuia kupisha salamu ni kwamba wewe tayari umenuia tilqaiyan, umenuia kutoka katika swala wa hakadha. Kwa hiyo fardhi ama nguzo ya mwisho, wa tartibu al-arkan ala ma dhakarnahu, na kuzipanga zile nguzo kwa kiasi tulivyozipanga hapa. Mwenye kitabu anasema nguzo nyingine au nguzo ya mwisho katika nguzo za swala ni kuzipanga hizi nguzo kama tulivyozitaja hapa. Kwa hiyo kabla hajaziangalia kwanza tulivyozipanga kwanza, hiyo nia ya kutoka katika swala ukiitoa katika hii kitabu, nguzo za swala zitabakia 17 kama zilivyotajwa katika kitabu cha Safinatun Naja na baadhi ya vitabu vingine. Hapa vile vile ametaja zile atumaninatul arbaa, kujituliza mara nne. Ukizitoa tumaninatul arbaa, ukitoa na niyatul khuruj, zitabakia nguzo 14 ambazo kwamba ndio zimetajwa katika kitabu cha Risalatul Jamia na baadhi ya vitabu ambavyo kwamba vinazungumzia masala ya al-fiqh al-islami. Shahidi hapa anasema nguzo ya mwisho ni kuzipanga hizi nguzo kama tulivyozitaja. Amezipanga namna gani? Tuzitaje mwanzo mpaka mwisho. Amesema ya kwanza an-nia, ni kutia nia. Unapokuja kutoka katika udhu, ukisimama pale utie nia, na tumefafanua vizuri alhamdulillah. Baadaye usimame, na baada ya kusimama ulete takbiratul ihram. Baada ya takbiratul ihram usome suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha urukuu, kisha ufanye i'tidali, kisha usujudu, kisha ukae baina ya sijda mbili, kisha uende sijda ya pili, kisha kuna atahiyatu, kikao cha mwisho, kisha kuna na atahiyatu ndani ya kikao cha mwisho, kisha kuna na as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kisha kuna na salamu ya kwanza, kisha kuna na nia ya kutoka katika swala, kisha kuna na kuzipanga. Hizo ni 15. Naam. Kisha kuna na kujituliza mara nne, kujituliza katika rukuu na kujituliza katika i'tidal na kujituliza katika sujud mbili na kujituliza katika aljulusu baina sijdatain. Ashahid, hizo ni nguzo 18 kama zilivyotajwa hapa. Tuziregelee tena tuzipate vizuri: kutia nia na kusimama na takbiratul ihram, hii hajaitaja mara zote. Kutia nia na kusimama na takbiratul ihram na kusoma suratul Fatiha na rukuu na kujituliza na sujud na kujituliza na kukaa katika kikao cha katikati ya sujud na kujituliza, kisha sijda ya pili na kujituliza na kikao cha mwisho na atahiyatu na kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam na salamu ya kwanza na nia ya kutoka katika swala na kuzipanga. 18 kamili zimefika. Kwa hiyo kuzipanga ni kama hivi zilivyokuja katika kitabu, uzipange hivyo hivyo.
Taib, kinyume ya kuzipanga ni nini? Ni kusema wacha leo badala ya kuleta sujud itidali kwanza, wacha niende sujud. Sijawahi kuswali hata siku moja nikaanza na sujud. Leo wacha niswali kwanza nilete sujud, alafu nisimame nifanye itidali, alafu ndio nende nikakae tahiyatu. Itakuwa umeziharibu. Ama mathalan useme wacha kwanza niende rukuu, alafu nisimame nisome suratul Fatiha, kisha niende sijda moja kwa moja, itakuwa umeikosea. Kwa hiyo hivi hivi zilivyokuja. Au mathalan sehemu ambayo kwamba inakuwa ni sahali kutokuzipanga ni katika tahiyatu. Useme leo ukianza tahiyatu nampenda Mtume alayhi salatu wasalam, kwanza nitaanza na salatu ala nabii. Kwanza nitaanza na salatu ala nabii. Ukikaa tu kikao useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, attahiyatu lillahi salamun alayki, itakuwa umekosea kwa sababu taratibu na mpangilio katika nguzo zilivyotajwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam haikuja namna hiyo. Kwa hiyo ashahid, leo tumemaliza nguzo za swala na tumeosoma juzi na jana na leo tumemalizia. Hiyo ndiyo mpangilio wa nguzo za swala namna wanazuoni walivyozitaja. Kama kuna vitu fulani ambavyo kwamba ulikuwa ukivitia ndani ya fardhi na hali ya kuwa ni sunna, leo zijue kwamba nguzo ambazo kwamba ni lazima uzifanye katika swala ni nguzo 18 peke yake ambazo kwamba tumezitaja. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni 17, baadhi yao wanasema ni 14 wa hakadha. Kwa hiyo hizo ndizo zinaitwa nguzo za swala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri inshallah, ajalie tuwe ni waja ambao tunasikiliza na kufuata yale mazuri na kusikiliza na kuacha yale ambayo kwamba ni mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango wa maswali uko wazi, kama kuna mtu ana swali anaweza kuuliza. Naam, Sheikh. Salamu alaykum wa barakatuh. Umefanyaje? Watu wanaswali jamaa. Amekaa na wale maamuma vile vile wamekaa kama yeye. Hapo kuna masala mawili. Kukaa kwa imamu ambaye ameshindwa kusimama ni sawa. Kukaa kwa maamuma wanaoweza kusimama ni makosa. Kwa hiyo hata kama imamu amekaa, ukuambiwa umfuate kwa ugonjwa wake, mfuate tu kwa swala, usimfuate kwa nini? Kwa ugonjwa wake. Ikiwa imamu amekaa kwa sababu ana dharura ya kuwa yeye hawezi kusimama, naam, anafaa kuswalisha, lakini khilafu al-aula. Kama imamu ameshindwa kusimama, anafaa kuswalisha kwa kukaa, lakini ni vizuri ampishe mtu anayeweza kufanya nini? Kusimama. Isipokuwa kufaa inafaa. Lakini wale ambao kwamba ni maamuma, si kwamba eti imamu amepatikana na dharura amekaa na wao wakae kwa sababu ni imamu, inma ju'ila al-imamu liyuqtada bih au liyutamma bih. Kwa hiyo wamfuate katika kila kitu, la msimfuate katika ugonjwa wake. Ile kukaa yeye ni kwa ugonjwa. Kwa hiyo na nyinyi mkimfuata ni kwamba na nyinyi mshajifanya ni wagonjwa kama yeye, swala yenu itaharibika kwa sababu mmeacha fardhi ambayo kwamba mlikuwa mnaweza kuifanya. Naam, Allahu a'lam.
Tayeb, nauliza yajuzu katika swala kumuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina, maanake Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, am Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Naam, salamu alaykum.
Anasema yajuzu katika swala kumuita maanake Sayyidina, bwana wetu, katika swala yajuzu?
Naam. Sasa wewe masala yako ni katika swala tu ama umuman?
Naam, katika swala
Ina maana kiumumu sawa kwako.
sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo kumwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidina kama ilivyokuwa sawa katika nje ya swala ni sawa vile vile ndani ya swala. Hakuna tofauti ndani ya swala na nje ya swala. Ukisema haifai nje ya swala, haitofaa vile vile ndani ya swala, lakini maadamu imefaa nje ya swala na ndani ya swala vile vile imefaa. Maana ya kalima cha as-sayyid, maana yake tuliwahi kupambanua hapa, as-sayyid huwa man sada fi qaumihi. Sayyid maana yake ni mtu aliyetukuka katika watu wake, au kathura sawaduhu, au mtu ambaye kwamba alikuwa na wafuasi wengi. Au alhalimu alladhi la yastafizu alghadab, ama mtu aliyekuwa ni mpole kwa namna ambao hasira yake haimshindi. Au man yafza'u ilayhi an-nasu 'inda ash-shadaid, au mtu ambaye kwamba wakati wa shida watu hukimbilia kwake. Katika hayo tuliyotaja ni lipi ambalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hakuwa nalo? Yote alikuwa nayo. Kwa hiyo sayyidul asyad ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Tamam? Shukran. Naam, Sheikh. Kwa ufupi amekosea katika suratul Fatiha. Ha? Naam. Imamu akikosea katika suratul Fatiha kwa madhhab ya Imamu Shafi'i swala yake itaharibika. Pamoja na kwamba makosa anaofaa akosee ili swala iharibike ni makosa fulani, sio kila makosa. Akibadilisha neno ambalo kwamba linaharibu maana ya neno lenyewe, itakuwa swala imeharibika. Lakini kuna alhani fulani ambazo kwamba ni ndogo ndogo, huwa itabidi tu aregelee suratul Fatiha airegeshe.
Naam, kwa madhhabi ya Imam Shafi akikosea suratul Fatiha kama tulivyosema swala itaharibika, lakini atachukuliwa na madhhabi ya Imam Abu Hanifa, kwa sababu kwa Imam Abu Hanifa si wajib kusoma suratul Fatiha katika swala, ni fardhi. Tofauti baina ya fardhi na wajib kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa ambalo ni lazima ulifanye katika swala ni kusoma ma tayassara min alquran. Tuelewana? Kwa hiyo chochote ambacho kwamba kimo katika Qurani akisoma kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa swala yake itaswihi, isipokuwa kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ni lazima suratul Fatiha. Kwa hiyo ikiwa atakosea suratul Fatiha itaharibika swala yake kwa madhhabi ya Imam Shafi'i, itaswihi kwa madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Hapo ndio tunaweza pata kwamba ikhtilafu ummati rahma. Allahu a'lam. Naam. Naam Sheikh. Naam, si lazima kuleta sujudu sahwi, wenyewe ni sunna. Unafahamu? Jambo ambalo kwamba limesababishwa na kitu kisichokuwa ni wajib, jambo lenyewe haliwezi kuwa ni wajib. Kwa hiyo ukiacha, kuna sunna fulani ambazo zinaitwa ab'adhu sala. Ab'adhu sala, katika sunna za swala kuna sunna ambazo zinaitwa sampuli mbili, kuna ab'adh na hayat. Kwa hiyo hizi ab'adh ni kubwa kuliko hayat. Hayat ni sunna ndogo, ab'adh ni sunna kubwa. Kwa hiyo katika sababu nne ambazo kwamba zipatikaniwe mtu alete sujudu sahwi, moja ni kuacha ab'adhu sala. Kukaa kikao cha kwanza ni katika ab'adhu sala. Ukiacha kikao cha kwanza umeacha ab'adhu sala, kwa maana hiyo ni sunna kuleta sujud as-sahwi. Hata kama utaacha kusudi kikao, ukiacha kusudi mwisho ni sunna vile vile kuleta sujudu sahwi. Allahu a'lam. Naam Sheikh. Ndefu ambayo inaitwa masbuq na muwafiq. Ikiwa imamu umemkuta katika rukuu, wewe ukija Allahu Akbar na wewe nenda rukuu moja kwa moja. Kama umempata hali ya kuwa hajainuka, umekuwa na yeye kwa kiasi ya kusema subhanallah, alafu ainuke, itakuwa swala yako umepata ile rakaa. Lakini kama itakuwa wewe yeye ameinama, wewe usalli fardhu dhuhuri, Allahu Akbar na yeye ameinuka, itakuwa bado hukupata rakaa hiyo. Inshallah ikifika mahali yake tutafafanua zaidi. Allahu a'lam. Rabbana naam.
Nauliza, yajuzu mtu kusali hujahifadhi sura katika moyo, ikawa umeshika msahafu unasoma kisha unarukuu kisha unarudi unachukua msahafu wako na sawa. Maanake naona katika televisheni Misri wanafanya hivyo baadhi ya watu Misri.
Naam.
Yajuzu katika swala maanake.
Kwa hiyo inafaa kushika msahafu ikiwa waswali. Naam, ikiwa khilafu kwa wanazuoni, kuna wale ambao kwamba wanasema ni sawa na kuna wale ambao kwamba wanasema si sawa. Kwa hivyo usichukue kwamba imebatilika moja kwa moja. Allahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi rahmatika ya arhamar.